Kama askofu, Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 nitaanza ule mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. 26. Samueli akasema, sintarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe, usiwe mfalme wa Israeli. Kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe, usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likalaluka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekulalulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe, tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana yeye si mwanadamu hata ajute.
Na mimi nitamsaidia ashinde. Kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe pale ndipo, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatusamehe baada ya kutusaidia.
Samueli hiyo hiyo 16 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana. Nisikilize kwa makini. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Ile roho mbaya haikutoka kwa shetani. Ile roho mbaya ilitoka kwa Bwana ikaanza kumsumbua Sauli. Hicho ndicho kilichopo sasa hivi katika nchi ya Tanzania na katika utawala wa Tanzania. Kifuatacho, roho mbaya kikuingia, nini kinachofanyika? Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9 anasema, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinumbi mkononi mwake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka siku ile. Tutashuhudia mengi sana. Mungu akiukataa utawala wa mtu, basi huanza kwanza yeye mwenyewe kumshika na kumletea roho mbaya, roho ya ukatili, ili aweze kujiharibia yeye mwenyewe na kumfitinisha na watu. Huyo ni Mungu yeye mwenyewe ndiye ambaye anafanya. Aanze kufanya mabaya, yale mabaya yanakuwa chukizo kwa watu, ili huyu mtu atolewe kwenye kiti chake na hao watu ambao wanakuwa wanawatendea mabaya. Hicho ndicho ambacho Mungu anakifanya kwa utawala huu. Mungu anakifanya ni kwa sababu gani? Utawala huu ni kweli kabisa, Mungu hafurahishwi na matendo yanayofanyika na utawala huu. Mungu akiukataa, nini ambacho kinafuata? Nikikutengenezea makosa ambao wanakuwa wanalopoka maneno ya ovyo ovyo kwa wananchi, yani wao ni kama mabosi, wanaona ni kama hamna cha kutufanya chochote kile. Mungu anakuwa amekamatwa vinywa, mjikoseshe wenyewe. Lakini mwisho wake ni nini? Mtakuwa mnazalisha hasira kwenye mioyo ya wananchi, kwa sababu hata dhamiri pia zimekufa. Dhamiri zenu zimekufa. Hata mtu ambaye anakuwa anawaambia kama hapa ninavyoongea, mnakuwa mnaona huyu mtu yani ni kama vile ni adui mkubwa, hamtaki kusikia chochote, ni adui mkubwa. Kwa hiyo ni kumuua yule ambaye anakuwa anawaambia, ambacho ni kitu ambacho kinaendelea kuzalisha hasira Kwa wananchi wengine na kufanya wauchukie zaidi utawala huu.
Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani, lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea.
Haina shaka hiyo. Lakini nilianza kupata na mashaka urafiki wa Nape na Kinana siku ya uchaguzi wa wabunge wa East Africa katika bunge lililoisha. Uchaguzi ule tulifanyia Kalemje. Wabunge wa CCM tunawapigia kura wabunge wa East Africa. Nape mwenezi, Kinana katibu mkuu. Katika kura kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Wagombea walikuwa very strong. Wakachuana sana wanawake kwa upande wa kina mama. Uchaguzi tumepiga kura, tulipomaliza Nape akaingia kwenye chumba cha kuhesabu kura. Na kwa bahati mbaya kulikuwa na mgombea mkwewe Nape anaitwa Mama Mkami. Nape akawa anahesabu kura, anaishika hivi, kila akitaja anataja namba ya mkwewe ndo wa kwanza akapigiwa kura. Mpaka tunamaliza uchaguzi Mama Mkami wa kwanza. Mgombea mmoja anaitwa Angela Kizigha akalalamika. Akasema hapana, haiwezekani. Charles Banji akalalamika, akasema haiwezekani. Huyu mtu kwanza hakuna mtu anayemjua, atakuwaje namba moja? Amepata wapi hizo kura? Ndugu Kinana alivyoona joto kali akatuita. Akaniita mimi, Masamlata pamoja na Nadhani Munde Tambwe. Akasema rudieni kuhesabu kura hizi. Nataka nione kama kweli kuna mabadiliko na ubadhirifu. Tumerudia kuhesabu, Mama Mkami hata 20 bora hakuwepo. Hata 20 bora hakuwepo. Wa kwanza akawa Angela Kizigha ambaye Nape alikuwa amemuibia kura zake. Mnaweza mkaona, mimi nikategemea ndugu Kinana atachukua hatua ya kumwadhibu Nape. Lakini mpaka tunaondoka pale Kalemje, Nape aliendelea kuwa mwenezi.
Unajua mtu anapoongea neno ndio mwangalie machoni. Utani, mtu anayefanya utani hata ukimwangalia macho yake unajua kabisa kwamba kweli huu ni utani. Lakini ukimwangalia Nape, hiki ambacho anakifanya na kukiongea hapo kinaonyesha kabisa kwamba huu, yani sura iko serious. Utani una sura yake na una macho yake ya utani. Huwezi ukawa unafanya utani alafu matokeo yanatokea sio ya utani. Yaani huwezi ukawa unafanya utani kwa sura kama hii hapa. Huu sio utani. Na ukiangalia ushahidi anaoongea huyu kijana hapa mbele, ukiangalia ushahidi ambao anathibitisha kile ambacho amekifanya na huwa anakifanya Nape, kile ambacho anakifanya hapo ndo naamini kabisa kweli huyu ni mjanja wa kwenye uchaguzi, na huu sio utani. Sio utani, ila Mungu ameamua kukamata vinywa vyenu ili muweze kujikosesha wenyewe. Yaani amekamata vinywa vyenu ili Watanzania tujue kile ambacho kinafanyikaga nyuma ya pazia. Sasa hivi, yani kwa vingi ambavyo vinafanyika ni Mungu, kiasi kwamba hata nyinyi wenyewe unakuta mtu haelewi nilitamkaje tamkaje pale, haelewi nilifanyaje fanyaje pale, lakini ukweli ni kwamba maovu yenu yamefika mbele ya kiti cha Mungu na Mungu ameamua kuwafichua kwa staili hii, ameamua kuwafunua, lakini sio kuwafunua tu. Umefika wakati wa Mungu, umefika wakati wa Mungu kufanya jambo katika nchi ya Tanzania. Umefika wakati wa Mungu kuikomboa Tanzania. Sio hayo tu, wengi watajikuta wanasema vitu mbele ya kamera, wengi watajikuta wanasema vitu mbele ya kamera vile ambavyo hawakuvitarajia kabisa. Ni kwa nini? Mungu amewakataa, na kwa kuwa amewakataa, Mungu mwenyewe anaamua kukutengenezea mtego, vinywa vya wanaotawala nchi ili waweze kuongea mabaya. Amekamata ili waweze kufanya mabaya, na mwisho wa siku kupitia vile vinywa vyao na kupitia maneno na matendo yao, Mungu atakuja kufanya tukio la kutisha sana katika nchi hii ya Tanzania.